Ni siku nzuri kabisa, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 8. Basi nikukaribishe kuweza kutazama kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka na kuelekea kule nchini Misri kunako klabu ya Pyramids FC. Ni jezi nambari ngapi atavaa mchezaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini wekundu wa Msimbazi Simba hii siku leo wanarejea nchini Tanzania mara baada ya kutoka nchini Uturuki kwa ajili ya kambi ambayo alianza kuiweka kwa zaidi ya wiki mbili. Lakini pia kuhusiana na uwanja wa Taifa kuendelea na matengenezo, nini kitaendelea kwenye Simba Day? Basi acha nikukaribisha kuweza kutazama kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo ya michezo pamoja na burudani. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati na kamata gazeti la Mwanaspoti na lenyewe limeanza kwa kusema kipa la Amerika linakuja Simba Sports Club, wakwepa mtego Afrika, lakini waweka mkwanja wa maana mezani. Lakini Yanga pesa juu ya pesa, na wanasema kwanza acha tuwaone wenyewe watajua. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Mwanahabari yenyewe nasema kwamba Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba Sports Club, lakini uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa maandalizi AFCON 2023, 2027. Lakini Miguel Gamondi afanya mapinduzi Yanga Sports Club. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti wa Machinga lenyewe limeandika mshambuliaji mpya wa Yanga aanzia kujifua gym Kigamboni. Lakini Tanzania yaichapa Zanzibar 1-0 mashindano ya CECAFA ya wasichana chini ya miaka 18. Lakini Robertinho awachambua mastaa wa Simba Sports Club. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Robertinho Oliveira ameanza kuwachambua mastaa wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuwatabiria makubwa zaidi. Lakini Fiston Kalala Mayele anasema nitarudi tena ndani ya klabu ya wananchi Yanga. Huyu ni Fiston Kalala Mayele ambaye ameuzwa kunako klabu ya Pyramids FC ya pale nchini Misri na ameahidi kurejea tena ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Lakini Try Again awapa zigo wachezaji wa Simba, Azam kuanza na ngao ya jamii huku wakiwa wamejipanga vizuri kwelikweli. Azam FC wanakwambia moto wanaanza kuwasha ndani ya ngao ya jamii. Gazeti la Uelekeo Sport linasema Mayele kupata maokoto ya maana, bodi ya ligi yamtakia kila la heri mzee wa kutetema. Hawa ni bodi ya ligi ya Tanzania wanamtakia kila la heri Fiston Kalala Mayele huko kwenye maokoto mapya kunako klabu ya Pyramids FC. Lakini Mayele apewa jezi nambari 9 Pyramids FC, na wiki ya Simba Day kuzinduliwa rasmi kabisa hii siku ya leo. Bana, tunaambiwa kwamba Simba Day wanaanza hii siku ya leo, wamezindua siku ya leo kuelekea siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 ambako itakuwa ni kilele cha Simba Day, na wanasema watakuwa na tamasha kubwa kwelikweli ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kwa kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku leo. Lakini kwa mambo mengine mengi endelea kusalia nasi Sports Extra TZ kwa habari zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa na kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema.